Siku ile uliponipangilia vipengele kwamba bi mkubwa mchawi anaruka ruka, si unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Sasa mwanangu, majuzi kati ile nikasija kuona mtaani, nilipouliza nikaambia mwanangu umeenda kubisha bisha, sijui ulifanyeje, sijui. Nikaja mtaani kukuangalia vizuri. Baada ya kuja pale saa 8 sijui saa 9 saa 10 mchana ile, nilipotulia zangu pale nataka kuingia ndani tu nikamkuta bi mkubwa sio ametoka safari zake zile za kishirikina, si unajua ile. Alipofika pale kwenye mlangoni akanyanyua mikono yake namna ile, pap, akaingia ndani mwanangu. Mimi nilivyomuona nikatoka nduki pale, nikataka kuanguka chini, bado kidogo mguu wangu ufanyeje uvunjike. Mimi nikarudi maskani. Baada ya kurudi maskani nikatulia tulia, nikapitiwa na usingizi, nikaamka kesho yake saa 10 nyingine, si unajua ile. Sasa mimi mwanangu tangia hali ile initokee mimi nimekuwa muoga kweli. Yaani hapa yenyewe nimekaa na yeye lakini nakuogopa mwanangu muda wote sio kayeyuka kabi mkubwa wako mimi kanibeba ujue.
Wewe sikia, mimi sio mchawi. Mimi mazingira ya bi mkubwa nimeyapinga na ndo nishakataa, siyataki. Ushaona?
Ah, nakuamini vipi sasa?
Sema nyinyi nilikuambieni ubishi wenu mkananipinga pale maskani, naambia mimi bi mkubwa mwanga ule ushaona anayuka yuka, mnanipinga wewe umefuatilia, si leo umekuja kujionea mwenyewe. Sema nini? Mimi mazingira pale mimi siyataki, yani unavyoniona hapo wenyewe yani. Mimi na bi mkubwa vitu vitu tofauti, mambo yake ya wanga anga mimi simfagilii yani mwanangu.
Da. Sasa unajua ni
Kaka, kuna kistori nataka nikwambie. Kistori tu kidogo kidogo, sio kikubwa lakini.
Kistori kinahusu nini?
Kuhusu mjukuu wake Bibi Tausi.
Bibi Tausi kafanyaje?
Sio Bibi Tausi, mjukuu wake.
Ndio huyo mjukuu wake Bibi Tausi kafanyeje? Na nilisema kabisa sitaki mumzungumzie, sitaki mumfate na sitaki mupite pale kwao. Haya, mnaanzaje leo kumsimulia simulia yeye Bibi Tausi?
Kaka, mimi bana amesita haja kuniletea hapa kuhusu hizo stori zao. Na mimi nilimwambia, bwana, mimi niko katika mambo yenu mimi sifanyaje, mimi sipo. Lakini yeye kafoza anasemaje? Anadhalimishwa kuingia kwenye uchawi.
Nani analazimishwa kuingia kwenye uchawi?
Ni mjukuu wake anamdhalimisha.
Kwa hiyo unamaanisha yule mjukuu Bibi Tausi ndiye analazimishwa kuingia kwenye uchawi, sio?
Ya.
Kwa hiyo nikusaidie nini sasa?
Sio nisaidia mimi, inabidi wasaidie walikuwa ndugu zako wa kike. Maana wamekuwa ving'ang'anizi kweli yani. Wale watu wanang'ang'ania kwa sababu ya rafiki yao na shoga yao. Nadhani ulishawaambia siku nyingi kama hutaki kwa rafiki nao, kwa rafiki au rafiki yao, ila wao wanaforce. Mimi hapa siku kuja hapa.
mwanangu, mimi mpaka sasa hivi nakuogopa mwanangu. Na sijui nichukue jukumu gani. Hata katika kikao chetu na Seven tulifanya mpango tukutimue tusikae na wewe. Lakini ndio maji mazito sijui kuliko damu, sijui hata sijui kwani wanasemaje nini kizito?
Damu nzito kuliko maji nini si ndio wanasema kitu kama
Ah, wanasemaga hivyo. Sasa ile damu mzito kuliko maji ile mimi imenipitia wakati mgumu sana, mwenyewe nakuogopa, ila ndo kwa sababu mwanangu tangia utotoni kipindi kile tunaenda kucheza mchakachaka chinja sijui hadi Selema Adija, si unajua kipindi kile ndio chanzo cha mimi nimepata moyo wa kukaa na wewe mwanangu Dipsy na kujua una habari hizi.
yeah.
Sio yule mkubwa kafanya nini vitu kama vile, na inawezekana tu yule kaka yako alifariki mwaka juzi yule babake Razina yule, inawezekana kaua yeye yule mwanangu. Wewe unasemaje bwana?
Mimi hapo wenyewe sikupingi mwanangu. Sema niliwaelekeza nyinyi ndio mkabisha.
Da.
Wewe sijui fuatilia kiundani, sijui niletee shehe, mambo ya shehe na uchawi wapi na wapi.
Kwa hiyo wewe vipi, ushawahi kumfuatilia tena tangia siku ile tulipokushauri au ndo unamuacha tu bi mkubwa?
Mimi namjua namfuatilia nini yule yenyewe yule mwanga kigagula bi mkubwa yule yenyewe. Hapo wenyewe mimi ndio kama vile nilivyoelekeza tu akinizingua ile. Siona siku yote na
Mpige disu tena kama unaogopa niite mimi mwanangu, au unasemaje?
yeah.
Piga disu ile, usilete ugae kama vile anarudisha nyuma maendeleo mwanangu.
Na moja tu mwanangu hapo anatuzingua tu.
Tunaenda tunafanya kazi hatupati hela mwanangu, kila siku hamna kijana mpambanaji katika dunia hii hapa kama wewe, lakini kila siku mwanangu viatu vyako vimekatika kama hivyo. Bi mkubwa anatufelisha yule mwanangu.
Yao, sema ndio hivyo wanangu.
Yeah.
Seven naye yupo wapi?
Da, Seven mimi leo sijaonana naye, sijui ameenda wapi, sijui kufasifa. Si unajua tena kilimo kipindi hiki mwanangu. Ha.
Sema baridi baridi, mida mida tutasomana hapo.
Basi baridi wewe baadaye fanya nini? Wewe njoo pale maskani, akukatai mtu. Ukija fresh tutakupokea, tujadili vizuri jinsi ya kumuua yule bi mkubwa.
Da, poa mwanangu.
Basi mwanangu hapo nyewe dogo ile bigli chali.
Chali chali.
Bigli chali chali mwanangu napaga nini?
Baridi mwanangu hapo.
Naleta zesheni za uongo na kweli au nitoe mistari kidogo.
Ah, mwanangu inatosha.
Basi baridi mwanangu.
Mkuu, Mkuu, nakuita kijana wako yamenishinda sasa mkuu, nakuita, nakuomba mkuu, usiruhusu nidhalilike mkuu, nakuita, usiruhusu nidhalilike mkuu, nakuita, yamenishinda. Yule kijana wa moto. Hata hivyo nimethibitisha kwamba ile fimbo anayo.
Nilimwambia, mimi nilimkataa, ila kafosi sana. Kwa hiyo unataka ukae chini na wadogo zako uongee nao.
Lakini kama inaniingia ingia hivi, kwa sababu kama kweli analazimishwa, kuna mambo mengine ataweza kunisaidia. Sijui unajua, maana nikwambie kitu alafu nikusahau sijakwambia.
Ehe. Ni kitu gani kwa kaka?
Kuna siku nililala nje, nilichagama tu hivi ukutani, ikaniingia ndoto nzito. Yaani ile ndoto ina maajabu. Alafu nilivyoinuka sasa, ile ndoto nilivyostuka, naona fimbo imekaa hapa. Alafu maneno niliyoambiwa, ile fimbo nimiliki mimi.
Ndoto, fimbo, yaani hapo bado sijakuelewa yani.
Utaelewa nikikuelewesha. Kuna siku nililala nje kule, nilichagama tu hivi kuna ukuta, nikaoteshwa ndoto, nikaambiwa tunakupa fimbo, tunakupa fimbo uimiliki. Tena chunga sana hiyo fimbo isiingie kwa watu wabaya. Watu wabaya yenu ambao hawakina Bibi Tausi hao. Sasa mazali anasema analazimishwa, atanisaidia mimi katika jambo langu ili nipate nimiliki, nishinde bibi yake. Si umenielewa?
Ah, we. Wakati ule sema sio karibu naye yule. Hapo tena inakuwaje hapo uje kuwa yaani uje kuwa na karibu naye kivipi? Eh? Unataka utugeuke.
Yaani mimi nigoke familia yangu. Nataka niwalinde, yaani nataka sikuchezeni mtu. Yaani sitaki unajua sakata kovu.
Na kalijibu jeuri, nikataka niende kwake, sikuona nyumba, nimehangaika, lakini chumba sikuiona mkuu. Kwa hiyo nimekuita mkuu, nisaidie, unisaidie. Na nilimtegemea mzukuru wangu kama ulivyosema, lakini mzukuru mbishi, anatudhalilisha, analopoka. Kwa hiyo mkuu, nimekuita, yamenishinda, unisaidie mkuu, nakuomba.
Umechelewa sana. Umechelewa, umechelewa, umechelewa. Hata wewe mwenyewe. Inabidi usaidiwe.
Nimekuja mkuu, yamenishinda.
Nitakupatia nguvu. Na mimi pia nataka nisaidiwe. Haya. Nitakupa nguvu. Sababu na mimi nataka hiyo fimbo. Nikishaipata hiyo fimbo. Haya.
Nitakuwa juu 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 zaidi ndani ya kijiji. Nitakuwa juu, nitakuwa naongoza chawi chawi juu ya uchawi. Haya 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 haya. Kinga mikono yako. Iko kabi, go go. Haya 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 haya. Nenda, nenda, haya nenda, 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 nenda. Daya, daya, daya.
Pata. Hilo mnalijua hilo?
Inakuwaje tena karibu naye wakati si ulitukataza eh? Au na wewe ni mchawi?
Hapana ndugu yangu. Mimi sio mchawi. Ila mimi ni mwokozi. Nimechaguliwa na mizimu niokoe kijiji.
Mwokozi? Yaani unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Nimekabidhiwa fimbo ili nipate kutawala kile kijiji. Yaani hawa kina Bibi Tausi, si kuna yule mzee Mikodo, wote motoi hawaingii. Sijui umenielewa? Sasa mezani umesema mjukuu Bibi Tausi naye hapendi uchawi. Eh? Kuna vitu atanisaidia ili nipate kumdhibiti bibi yake. Yeye ndo atanisaidia mimi. Kwa hiyo cha kufanya wewe mwambie Nadia mimi nimekubali kumsaidia rafiki yake.
Oh, manake hapo. Oh, manake sasa hivi inawezekana ndo manake ndio wa Bibi Tausi, inawezekana sasa hivi akaja ndo nyumbani.
Ya. Ni uhakika aje. Kuna vitu ataka nimpe ili akaweke kule kwao. Bibi Tausi apate apungue kidogo kidogo uchawi. Sijui umenielewa? Maana nimekutana naye siku moja Bibi Tausi.
Mkutana naye?
Nimekutana naye. Mimi na watu wachawi. Sasa kajuaje sijui mimi kama nimepewa fimbo.
Ilikuwa aje ule kukutana naye?
Nimekutana naye nilipita tu pale hapa, napita. Naona kanisimamisha, anaanza, "Nyinyi watoto wadogo nyinyi jeuri." Nikamwambia jeuri vipi? Wewe sema unachokitaka.
Nature, he do this and that.
Oh mama, oh mama, oh mama,
Beka TZ is online. Yeah.
Umeniachia mateso mateso, mimi nateseka peke yangu mimi, ni bora si ungeondoka, ungewepo, ungelikuwa dawa yangu mimi.
Kali D7 Weupe Star.
Umeniachia mateso mateso, mimi nateseka peke yangu mimi, ni bora si ungeondoka, ungewepo, ungelikuwa dawa yangu mimi. Kuliko lichofanya ukanikimbia na ukaniacha home nalialia, huku ukisema kuwa umenikomoa, kipenzi niliumia. Leo nakuja kwangu nataka turudiane, wenenda tumi nilishapata mwingine, nilivyokuwa nawe wala kunisamini, ulinisemezea mabaya mengi mtaani. Wenenda tu akatafute redanga lako, wenenda nenda akaendelezele michepuko. Oh, wenenda akatafute redanga lako. Oh, wenenda akaendelezele michepuko.
Umeniachia mateso mateso, ninateseka peke yangu mimi, ni bora si ungeondoka, ungewepo, ungelikuwa dawa yangu mimi. Umeniachia mateso mateso, ninateseka peke yangu mimi, ni bora si ungeondoka, ungewepo, ungelikuwa dawa yangu mimi.
Nikiwa ni mimi hapa Mdisa, wananiita mtoto wa mama, twende weka nitiksie moja moja, we kama unadanga jipya, we kama unalotikisa, twende mdogo mdogo nashuka, we mpaka chini kabisa, tikisa tuone, wanangu tuone, madada tuone, na huku tuone tena, tikisa tuone, wanangu tuone, machizi tuone, na huku tuone, jamaa tikisa tuone, madada tuone, masela tuone, nikiwa ni mimi hapa Mdisa. We Mubakani, we Kajwe, wanamwita Mpemba, watoto wa stendi ya jela moja, watoto wa Suguti Chata,